Mkuu wa wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro Bi Judith Nguli ameliagiza baraza la madiwani wilayani humo kufanya uchunguzi juu ya tuhuma zinazomkabili mkuu wa idara ya kilimo ambaye analalamikiwa kwa kuwanyanyasa watumishi wa idara hiyo. Akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani, Bi Judith Nguli ametaja moja ya tuhuma anazolalamikiwa kufanya mkuu huyo wa idara ya kilimo kuwa ni kutaka kumhamisha mtumishi wa idara hiyo huku akijua hana mamlaka ya kufanya hivyo zaidi ya mkurugenzi wake. Kufuatia hatua hiyo, amewataka madiwani hao chini ya uongozi wa mwenyekiti wa halmashauri ya Mvomero Bwana Yusuf Makunja kuchunguza tuhuma hizo na kama atakutwa na hatia aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Huyu mkuu wa idara nataka leo nikukabidhi kwako, na nilishakabidhi kwa maandishi, kwa sababu anafanya manyanyaso, anatuhumiwa, maana bado ni mtuhumiwa ya wazi wazi kwa hawa subordinates wake, watumishi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu tumeshaleta huku achunguzwe, maana ni mtuhumiwa na achukuliwe hatua. Lakini kabla hatua haijachukuliwa limezalika lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimeamua kulisema sasa hapa. Huwezi kuwa na mkuu wa idara ambaye ananyanyasa, tena anabeba idara inayobeba zaidi ya 85% ya utendaji wa halmashauri yetu. Kilimo na mifugo ndio 80%, kilimo 70 plus, mifugo 14 plus, tunazaa 85% idara yake inabeba. Lakini idara hii inakuwa na mpasuko, Mheshimiwa Mwenyekiti, haifurahishi. Kila siku nina malawama pale, malalamiko ya watendaji wa idara hiyo wakilalamikia huyu mkuu wa idara. Lakini wakati tunasema achunguzwe, maana ni tuhuma, tayari amezalisha lingine
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Yusuf Makunja anaahidi kuyafanya.
Maagizo aliyotoa Mheshimiwa DC kwenye baraza ni maagizo halali kwa sababu yeye ndo msimamizi mkuu wa halmashauri. Lakini changamoto ambazo anakutana nazo na sisi tulishakutana nazo wakati yeye kabla hajafika, wako watendaji tulishawachukulia hatua za kinidhamu, wengine kuwashusha madaraka na wengine tulishawaondoa kabisa kutokana na ukiukwaji wa kanuni na taratibu za halmashauri. Sasa haya maelekezo yake nafikiri kwa 100% tutaangalia namna gani management ya wilaya, hao watendaji wa management ya wilaya tuseme CMT, nitawaharakisha kuhakikisha wanalileta haraka kwenye mashauri ya kinidhamu ili kumchukulia hatua mtendaji aliyoleta ukiukwaji wa kanuni na taratibu za halmashauri.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ya Mvomero amesema wilaya hiyo ipo mbioni kuzifanyia marekebisho sheria za ndani ya wilaya hiyo, hasa ya kifuta jasho pindi mifugo inapoingia kwenye mashamba ya wakulima na kufanya uharibifu.
ya masuala ya kilimo. Lakini nilielekeza ofisi ya mkurugenzi kupitia hii sheria, hasa sheria za ndani za kilimo. Na naomba waheshimiwa madiwani, zikija hizo sheria za ndani tuziboreshe, kwa sababu zinaonekana zina mapungufu katika kutoa swala la kifuta jasho. Unaweza ukakuta mkulima amelishiwa hekari 10, 9, 10, lakini anachokipata ni 900,000 au 800,000 au 200,000, hakiendani na ile uharibifu uliofanyika pale. Sasa kwa mazingira haya tunaona tukiachia hivi umasikini utaendelea kuwepo na mkulima ataendelea kuumia. Tunachotaka hapa watu waheshimiane. Huyu akikutwa na hatia basi alipe kwa mujibu wa yale aliyoharibu na sio kwa mujibu wa hivi mapungufu yaliyopo. Yote tunalenga kuondoa hii migogoro ili mtu ikimuuma fidia basi ataishi kwa sheria, kanuni na taratibu.
Mimi ni Ashura Kazinja, Moka Media.